Online TV.
Naitwa Janet Peter, nakaa Yombo. Nimeomba hapa leo mje kunisaidia kwa ajili ya mtoto wangu. Mtoto wangu nilimzaa akiwa tu mzima, ila baada ya siku moja alipatwa tu homa, nikapelekwa Temeke, akakaa na oksijeni kama siku 6 hivi. Baada hapo sikujua kitu chochote, ila baada ya miezi 4 nikaanza naye kliniki, ndio akasema kuwa shingo yake haijakaza. Kwa hiyo nikaanzia kwenda, wakaniambia niende CBRT, nimeenda, nikawa naenda CBRT, nikawa nimeandikiwa na Temeke, nikawa naenda Temeke. Mpaka walivyonipima Temeke kwa vipimo vikubwa akasema niende naye Muhimbili. Kwa hiyo nikawa nimeenda naye Muhimbili, ndio huko anakofanyia mazoezi mpaka sasa hivi sijaenda naye kwa muda mrefu. Ila ndo shida ilipoanzia ilipopatwa homa akiwa na siku moja.
Mwaka gani ulijifungua mtoto?
2014
Mhm. Baada ya kujifungua hospitali gani?
Temeke.
Temeke. Baada ya kujifungua ukasema ilikuwaje?
Yaani baada ya kujifungua Temeke mtoto alikuwa ni vizuri. Yaani baada ya siku ya pili nilikuwa nimesharuhusiwa nimerudi nyumbani, alipatwa na homa. Ndio nikarudishwa tena Temeke pale, akawa amewekwa kwenye oksijeni kama siku 6 hivi. Baada ya hapo nikarudishwa nyumbani, nikawa nahudhuria sasa pale, nikawa nimeambiwa niende kwa dokta bingwa. Yaani nikawa nimepangiwa siku kwa sababu alikuwa bado mtoto mdogo. Kwa hiyo nikaenda nahudhuria pale. Baada hapo nikawa napewa dawa pale natumia, nakuja nazo. Baada hapo nikaenda kwenda kliniki ya kawaida. Kwenda kliniki ya kupima tu ya kawaida, yule nesi ndo akamwona akasema mtoto wako hajakaza shingo. Kwa hiyo akaniambia niende CBRT, ndo nikatoka tena nikawa nimeenda CBRT. Kwa hiyo nikawa nahudhuria mazoezi CBRT na Temeke kwenye tarehe zake za kupewa dawa. Baada kwa muda mrefu nime Temeke hapo dawa. Kwa hiyo baada hapo vipimo sasa tukaomba vipimo apatiwe vingine vya check up ya kichwa, ndio tukaandikiwa tukaenda Muhimbili. Kwa hiyo ndo akawa anahudumia Muhimbili pale mpaka alipofika sasa hivi stage sijaenda naye kwa muda mrefu kwa sababu kutokana na changamoto zangu za maisha. Ila kliniki yake iko Muhimbili. Ni mwili mzima kwa sababu hakai, hatembei, haongei. Kwa hapa ni kila kitu ni mimi, nijue muda huu anataka kula, muda huu kama kajisaidia nimsafishe, kwa sababu ni viungo vyote havifanyi kazi.
Mm. Na Muhimbili wao walikwambiaje?
Muhimbili wao walichoniambia kikubwa baada ya kuchekiwa wakasema amepata shida kwenye ubongo.
Mhm.
Kwa ndo wakawa na kliniki pale tu ya dawa na mazoezi. Okay. Ila kutokana tu na changamoto za hapa na pale tukawa tumetengana. Kwa sasa hivi niko peke yangu, niko na watoto wangu, na watoto watatu. Kwa niko peke yangu ndo nahangaika kupanga, yani maisha yangu kwa kifupi ni magumu. Kwa nisipotoka mimi mwenyewe kwenda kufanya biashara siwezi kupata chakula. Kwa nitoke nikafanya biashara, familia yangu ipate kula. Na alfajiri mara nyingi nikitoka mtoto wangu namfungia ndani. Kwa sababu huwezi kuacha mlango wazi asubuhi, kila mtu yupo peke yake humu ndani. Kwa hiyo inabidi tu niufunge mlango, nifanye biashara zangu, nitoke nije kumwangalia kama kajichafua, nimsafishe, nimlishe, nimwache, niondoke tena kwenye biashara. Kwa hiyo kikubwa nilikuwa naomba msaada kutoka kwenu mnisaidie. Maisha kwenye nyumba ya kupanga siwezi. Hapa nipo ninadaiwa kodi. Nadaiwa kodi karibia miezi 3 sijalipa. Ninachoomba ni msaada. Mtoto wangu ndio hivi hawezi kufanya kitu chochote. Yaani mimi ndo nimwangalie anafanya nini, anafanya nini. Kwa kikubwa nachoomba ni msaada, mnisaidie. Apate mtoto wangu bima ya afya. Nipate kumrudisha kwenye mazoezi. Na hata kama akiumwa chapa na pale tu nijue kumpeleka hospitali, anapatiwa dawa, anarudi nyumbani. Na kikubwa zaidi kingine nachoomba, mama yetu, Mama Samia, rais wa nchi hii, Nisaidie nipate pa kujihifadhi. Maisha ya kupanga siyawezi. Nipate pa kukaa, nijistiri na huyu mtoto. Sio mama tu, watu wote, wananchi wote, Watanzania wote wenye moyo mwema, mnisaidie. Support tuseme anatoa, lakini sio ile ambayo inayotakiwa. Labda ukimpigia simu, bwana mtoto labda tuna njaa, au labda kama mtoto kaumwa, atakuletea labda 5,000, 10,000 basi. Lakini hamna ile support kusema ya maana. Kuhamisha zaidi kutokwenda Muhimbili, huduma. Bima, yani bima ya afya, kwa sababu mtoto anatakiwa kule ukienda ulipie.
Sema hivyo.
Ukiwa huna bima kawaida ni 10,000.
10,000 ambaye unamfanyia mazoezi.
Hiyo kulipia kwenda kumuona kama ni tarehe ya kliniki ya dokta, ulipie 10,000 kwenda kumuona dokta.
Dakika. Ehe.
Ni kama ni mazoezi unalipia 5,000.
5,000.
Mtoto wangu nimeshindwa kumpeleka kwenye mazoezi kutokana na gharama za kwenye mazoezi. Kwa sababu kule ukienda lazima kunahitajika hela kulipia, na uwezo wa gharama kulipia sina. Na muda mrefu sijampeleka mazoezini, karibia miaka 3. Kwa hiyo nilichokuwa naomba mnisaidie apate na bima ya afya. Kwa wabunge, mawaziri, madiwani, hata Watanzania wenye moyo mwema, naomba mnisaidie apate bima ya afya. Naomba kama mkiguswa zaidi mnisaidie mtaji wa biashara, kwa sababu hapa nilipo nakaanga tu miogo, ndio maisha yangu hayo. Nipate hela ya kula tu basi. Kwa hiyo ndo naomba kama mkiguswa zaidi mnisaidie hata mtaji wa biashara. Mimi akiwa na njaa tutamjua kuwa analia, au muda kama umeweka chakula hapo ukimwona tu anageuka, basi unajua muda huu anatamani kula. Yani ndio hicho, mara nyingi ndio namjulia kwenye hapo kwenye chakula. Ila kwenye vitu vingine hivi hamna.
Na ugali sana sana au mchele.
Ugali anakula, wali anakula, ubwabwa anakula, yani chochote kile anakula. Ila kwenye vitafunio sasa ni mkate na uji basi, kwa sababu kutafuna hawezi.
Na meno hana.
Meno anayo ila kutafuna hawezi. Kwa hata kama ni ubwabwa lazima uweke mchuzi mwingi. Malaria anapataga UTI, kwa sababu mara nyingi ndio hivyo unamkuta kajikojorea, mimi sipo, au kajichafua choo kikubwa, mimi sipo. Kwa lazima UTI kuipata. Mtoto kwa mtoto kuna hali huwa inamtokea, ila sijajua kwa sababu sijampeleka hospitali. Anakuwa kama kifafa, sio kama sio kifafa, anakakamaa. Yaani unamkuta hivi anakakamaa kabisa hivi, anapinda kabisa hivi. Mara nyingi huwa inamtokea, muda mwingine unaweza kuwa kwenye biashara ukija unamkuta bado yuko chini, kaanguka. Kwa ndio hivyo. Na kama hivi hata mkiwa watu wawili watatu mnaongea hivi, naye kama mkiwa mnapiga story mnacheka na yeye anacheka. 0652 30 16 70 au 0659 55 16 86. Napatikana niko Yombo Dovya, mtaa wa Mbonde. Hajawahi toka tuachane, hajawahi kanyaga ndani. Yaani kupita hapo labda barabarani nje au anapiga simu, au kama mtoto anaumwa namnyanyua nampelekea nje.
Kisha tupa watoto watatu, mmoja ni mlemavu ambaye naye anahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwenu. Dada anapambana na familia yake ya watoto watatu, anahitaji msaada, hana mwanaume, yuko yeye kama yeye, anapambana, amesimama kama mama, kama baba, anasomesha mtoto mmoja, mmoja amemaliza, anapambana na changamoto za kufanyafanya kazi, lakini mama naye kama mzazi naye anapambana, anafanya tu biashara ndogo ndogo, anachoma miogo, anaendesha familia, lakini kiukweli kiujumla ana changamoto sababu hana msaada wowote, ni yeye kama yeye.
Kwa hiyo naombeni mumsaidie. Alikuwa anaishi na mwanamume ni muda sana wameachana toka 2019. Amemtelekeza na mtoto kama hivyo mnavyomuona ni mlemavu, haongei, hatafuni, hatembei, yani hata kujisaidia ni hapo hapo. Kiukweli anatia huruma sana yule dada. Mimi namuonea huruma mimi kama mzazi kiukweli. Inaniumiza sana, naumia sana kiukweli. Yani wanaume wana changamoto ni kubwa. Na isitoshe, yani wanaume kama wanaume kiukweli hata kuwahadisia anashindwa, kuelezea anashindwa. Sababu kama mtu ana changamoto kama hiyo na mmemtafuta wote mtoto kama hivyo, haya amemwachia mwenzie, yeye ameenda kuanza maisha mengine. Yani nashindwa hata kuelezea kiukweli sababu dada ni mtu ambaye naswali naye jumuiya. Yani wanajumuiya kama wanajumuiya ndo tunakuwa sometimes tunamchangia changia hata kula. Utakuta muda mwingine hawana hata chakula, tunamsaidia si. Kwa hiyo naombeni jamani mumsaidie wakuu,
Sawa.
wabunge, jamani mumpambanie, tumpiganie, huyu ni mwanamke mwenzetu ambaye ataguswa. Naombeni msaada, mumsaidie dada. Hana mtu, mwanamume amemtelekeza.
Naitwa Mwanaidi Dule Mwanja, ni jirani yake na huyu binti yangu. Kwa kweli mengi yameongelewa, ni mengi sana. Changamoto anayopitia mama huyu binti ni nyingi sana kutokana na huyo mtoto. Anaamka mama watu saa 10, anamwacha mtoto ndani peke yake. Yule binti mwingine anajiandaa anaenda shule, anaenda kukaanga miogo huko mpaka arudi saa 4 ndo aje ampe mtoto uji. Huyo mwanaume hana msaada naye kwa kweli. Amemtelekeza ni muda huu mwaka sijui kama 4 hivi. Anapita zake hapo kama ana 100 labda ndo amwachie, na hela anayemwachia haikizi chochote. Haikizi mahitaji aina yote. Huyu dada kaeleza mambo mengi sana, lakini mimi naomba mumsaidie kutokana na changamoto anazozipitia. Mtoto huyu saa ingine anaumwa, akimpeleka hospitali gharama ni kubwa sana. Hela anakuwa hana. Akimwambia huyo mwanaume saizi kashatengeneza familia yake, kashaoa, ana mke, ana mtoto. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumjali huyu mtoto mlemavu. Kwa hiyo kaamua kumwachia mwenzie, walipambana sana mpaka mbele huko amefika mpaka wapi, lakini bado mambo sivyo, yalivyoenda sivyo. Kwa hiyo mimi naomba mumsaidie.
KM Online TV.